Katika vitabu vya kale sana vinavyoelezea vita na mashujaa waliowahi kutokea ulimwenguni, si historia zote zimefanikiwa kuvuka na kusimuliwa katika kizazi cha sasa. Lakini kati ya zilizovuka kuna hadithi ya jamii fulani ya wafugaji iliyodharaulika na kila mtawala na falme zilizostaarabika na zile zilizokuwa zina maendeleo wakati huo. Jamii hii ilikuja kutawala sehemu kubwa sana ya dunia na kuzibadilisha falme nyingi sana kuwa milki yao. Jeshi la jamii hii liliwanyima usingizi watawala wengi sana. Walikuwa na kila kitu jeshi linalotakiwa kuwa nacho, lakini hawakuwa na jambo moja tu, huruma. Jeshi hili linadaiwa kuchukua uhai wa watu zaidi ya milioni 30, na jeshi hili linatokea katika jamii ya Mongol, almaarufu kama Mongol Empire, na watu wengi wa sasa wamezoea kuiita Mongolia Empire. Na leo nimekuletea kila unachohitaji kufahamu kuhusu watu hawa, kuanzia kuinuka kutoka mavumbini mpaka kwenye utukufu na kisha kurudi kwao mavumbini. Hivyo kaa nami mwanzo mpaka mwisho, huku ukihakiki kama tayari umekwisha subscribe chaneli hii. Video hii iliombwa kwa msisitizo mkubwa sana na mtazamaji wangu mrembo Savaina Juma, na baadaye bwana Eastside Boy akatilia mkazo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jamii ya Mongol ilikuwa katika karne ya 13 na ya 14 na ilipatikana huko katika eneo ambalo leo linafahamika kama nchi ya Mongolia huko mashariki mwa bara la Asia. Watu kutoka jamii hii walikuwa wafugaji na walikuwa wakiishi katika nyika, wakihamahama kulingana na hali ya hewa au kutafuta malisho ya wanyama wao. Wakati jamii nyingine na falme zikijiimarisha katika eneo moja na kutengeneza miji na jamii iliyokuwa imestaarabika, jamii hii walikuwa wakiishi maisha kuhamahama. Hivyo hawakuwa na miji husika na hata hawakuwa na nyumba, kwani walikuwa wakiishi katika mahema walioita yurts. Tunapozungumzia jamii hizi, napenda ufahamu kuwa ndani yake kulikuwa na makabila mbalimbali ambayo yalikuwa yakiishi tofauti tofauti, lakini aina moja ya maisha, yaani ufugaji na kuhamahama, na mara nyingi walikuwa wakiingia kwenye vita za wenyewe kwa wenyewe. Katika jamii zao kulikuwa na viongozi wakubwa ambao waliitwa Khan. Kazi yao ilikuwa ni kuongoza, kusimamia masuala ya kisiasa kama vile kuzuia vita baina ya makabila, lakini pia masuala ya kivita. Kwa kuwa walikuwa wakihamahama na kusafiri umbali mrefu, jamii ya Mongol walikuwa wakifuga farasi wa mwituni ambao walikuwa wakiwatumia kama usafiri. Licha ya hilo, farasi hao walikuwa muhimu sana na alama ya hadhi. Mtu kupewa cheo iliangaliwa sana na miliki farasi wangapi. Jamii ya Mongol na makabila mengine walikuwa wakimaliza migogoro yao kwa vita. Hakukuwa na mazungumzo mengi, ni mwendo wa kuchinjana mtindo mmoja, na kila ulipoisha mmoja, mgogoro mwingine uliibuka. Na hii ilisababishwa na mkono wa watawala kutoka falme zilizoendelea. Katika macho ya falme hizo zilizokuwepo maeneo mbalimbali ya China, jamii ya Mongol ilionekana kama watu wahuni wa mwituni ambao walikuwa wakivamia miji na kuiba mali. Hivyo ili kuwafanya wawe bize, watawala wengi wakawa wakiwapa fedha viongozi wa makabila haya au vikundi fulani ili kuwagombanisha. Wakati haya yakiendelea, kuna kijana alikuwa akiusoma mchezo na yeye akaja kubadili kabisa game. Kulikuja kuwa na kiongozi wa Mongol aliyeitwa Temujin ambaye alikuja kwa njia tofauti kabisa. Yeye alianza kampeni ya kuunganisha makabila na wale waliokataa waliuawa bila huruma. Hivyo badala ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, Temujin akawa akiwaunganisha watu kwa jamii moja, jeshi moja na kitu kimoja. Kutokana na hili, akafanikiwa kujinyakulia jina la Genghis Khan, jina lenye tafsiri Khan Mkuu. Na baada ya kuwaunganisha watu kwa kitu kimoja, Genghis alikuwa na kazi moja tu, kuzifuata tawala zilizokuwa zikiwadharau na kuwagombanisha na kuzipa adhabu iliyostahili. Wakati huo kulikuwa na tawala kama vile utawala wa Tangwa, utawala wa Jin na utawala wa Song. Hizi zilikuwa tawala kubwa kabisa. Tawala hizi zilikuwa zimeendelea na walikuwa wakizungushia miji yao kwa wigo mrefu sana na imara ili kuzuia jamii za wafugaji kama Mongol wasiingie au wasiwashambulie au kuingia ndani kuleta vurugu ya aina yoyote. Lakini sasa moto ulikuwa unaenda kuwaka. Majeshi ya Mongol hawakuwa na silaha za kisasa wala nyenzo za kupenya kwenye kuta hizi. Wao walikuwa na silaha moja tu, muda.
Walipotaka kuvamia utawala wowote, waliweka kambi nje ya kuta hizo na kusubiri. Na kwa kuwa falme hizi nyingi zilikuwa na mashamba nje ya wigo, ilikuwa lazima watatoka tu pale wanapohitaji chakula. Haijalishi itachukua mwezi au miezi, Genghis na watu wake walikuwa wakisubiri. Mwisho wa siku, falme hizi zilikuwa zikifungua milango ili kuwatoa wanajeshi wao wakapambane na jeshi la Mongol. Na hapa damu ilikuwa ikimwagika kama bomba lililopasuka, kwani jeshi la Mongol walikuwa imara sana. Wameishi nyikani kwa miaka mingi na chakula chao ilikuwa mpaka wawinde, na wametumia farasi sana. Hivyo walikuwa na ujuzi wa kutumia mishale na farasi kuliko vijana kutoka tawala za mjini. Pia majeshi ya Mongol walikuwa na uwezo wa kutumia farasi kwa kutumia magoti. Hawakuhitaji mikono kuwaelekeza farasi uelekeo na spidi, hivyo mikono yao ilibaki huru kushika silaha. Majeshi haya yalikuwa yakichakazwa, kwani majeshi ya Mongol hawakuwa wakipigana kistaarabu, walikuwa wakipigana kama wanyama wenye hasira kali, na walipouteka utawala walitaka jambo moja tu, utawala huo uwe chini yao. Tawala hizi walipojichanganya kugoma tu, basi eneo zima liligeuka bucha. Genghis hakuwa na huruma, watu walikuwa wakichinjwa kama kuku broiler. Watu pekee waliobakishwa ni wale wenye ujuzi kama vile wajenzi, watu wa viwandani na wenye ufahamu fulani Genghis aliwaona unafaa. Genghis hakutaka kuchukua mateka hata kidogo, kwani ingekuwa mzigo kuwalisha, hivyo waliua tu bila huruma. Kila walipopita walikuwa wakitoa roho za watu kuliko kawaida, kiasi kwamba taarifa zao zilikuwa zikienda kwenye tawala zingine. Hivyo kabla jeshi la Mongol halijafika, watu walikuwa washaingiwa na hofu na walikuwa wakipiga magoti kujisalimisha. Na wale waliojifanya kugoma au kuleta upinzani, upanga ndiyo njia iliyobaki. Kutokana na ushindi wake, watu wengi sana waliamua kujiunga na jeshi lake, hivyo akawa na jeshi kubwa sana. Genghis alikuwa na akili sana. Alikuwa akichukua watu wenye ujuzi na kuendeleza kazi zilizokuwepo katika eneo hilo. Kama ilikuwa ni kuchimba dhahabu, kazi iliendelea, na akawa akikusanya malighafi tofauti tofauti toka kwenye tawala alizoziteka na kutengeneza bidhaa kama vile nguo za thamani ambazo zilitafutiwa masoko katika nchi za jirani. Genghis akawa akituma watu kwenda katika mataifa mengine kuelewana kuhusu ushirika wa kibiashara. Hivyo utawala wa Mongol ulikuwa na utajiri mkubwa na wenye jeshi kubwa. Jeshi lake lilikuwa na watu wa lugha na jamii tofauti tofauti, na Genghis alikuwa akiheshimu sana dini zao ili mradi tu waliombea jeshi lake na utawala wa Mongol kiujumla. Falme zilizokuwa zinaachwa zilikuwa zinatoa mchango wa dhahabu ili kuwafanya Genghis na jeshi lake waishi vizuri wawapo safarini. Mwaka 1219 majeshi ya Mongoli yalivamia utawala wa Kiarabu huko Persia ulioitwa Khwarezmian. Uvamizi huu ulisababishwa na mauaji ya wanajeshi wa Genghis waliotumwa kufanya makubaliano ya kibiashara. Kwa bahati mbaya sana, walidhaniwa kuwa mashushushu, hivyo wakauawa. Hii ilifanya Genghis atume wanajeshi 2000 ambao walienda kuua hadi wanyama wa utawala huo. Hii ikafanya Waarabu wengi kuogopa, hivyo wakaamua tu kujiunga na jeshi la Mongol na kusalimu amri. Hivyo utawala wa Mongol ukatapakaa mpaka nchi za Kiarabu. Wakati wa utawala wa Mongol, biashara zilikuwa salama sana, kwani majeshi haya hayakutaka wizi hata kidogo. Hivyo wezi na waporaji waliokuwa wakiwaonea wafanyabiashara walitokomea kusikojulikana, kwani walipokamatwa na majeshi ya Mongol hakukuwa na msamaha. Hili lilifanya biashara kustawi sana, na ilipofika mwaka 1227 Genghis akafariki dunia. Hii ikafungua milango ya utawala kwa mtoto wake aliitwa Ogedei Khan. Mtawala huyu mpya alithibitisha kuwa yeye ni damu ya Genghis, kwani aliukuza utawala wa Mongol kwa kiwango kikubwa sana na akaanza kuteka mpaka falme za Ulaya, na hofu kubwa sana ikaanza kutanda Ulaya. Hivyo wafalme kutoka bara la Ulaya wakawa wakituma wawakilishi kwenda kwenye jeshi la Mongol na utawala wa Ogedei ili kuweza kuokoa nafsi zao na wananchi wao. Mwaka 1241 Ogedei Khan akafariki dunia pia. Hii ikafanya Ulaya wapone kunyolewa na majeshi ya Mongol. Baada ya kifo cha Ogedei, utawala wa Mongol ulianza kusuasua, kwani wajukuu wa Genghis walianza kugombaniana madaraka na baadaye kupigana vita za wenyewe kwa wenyewe. Akaja mtawala mwingine aliyeitwa Kublai Khan, na hapo Mongol ikagawanyika katika sehemu nne.
Katika utawala wa Kublai, ambaye alibaki kutawala sehemu kubwa ya China ya hivi sasa, alipanga kuivamia Japan kwani aliiona ni nchi ndogo na kiukweli hawakuwa na ubavu wa kupigana na majeshi ya Mongol. Lakini wakiwa katika meli zao kubwa, walipigwa na upepo mkali, hivyo meli zikagongana zenyewe kwa zenyewe na zikazama baharini. Wajapani wakaupa jina upepo huo kamikaze, wakimaanisha upepo wa kiungu. Mara ya pili Kublai alipotaka kuivamia Japan, alikuta wamejipanga, hivyo wakashambuliwa sana wakiwa majini, na wale waliofika nchi kavu hawakutosha kupambana na masamurai wa Kijapani waliokuwa na uchungu kuitetea nchi yao. Kila kukicha utawala wa Mongol ukawa ukiishiwa nguvu, na hata falme zilizotekwa zamani zikaanza kurudisha mashambulizi zikiwafukuza watawala wa Kimongol. Utawala wa Mongol ulizidi kupungua siku hadi siku mpaka ilipofika mwaka 1368 utawala huo ulikuwa umeyeyuka kabisa, na watu waliobaki hai wakarudi katika nchi yao kuendelea kufuga. Eneo hilo ambalo leo linafahamika kama nchi ya Mongolia, na mpaka sasa limejaa watu wanaoishi maisha ya ufugaji kama ilivyo zamani. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Kama unahitaji historia yoyote, tafadhali fuata hatua hizi. Ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, kisha niandikie ujumbe DM. Lakini pia hivi sasa tunapatikana TikTok kama Bongo Fasta TV.